Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Hopefully uko vizuri na weekend inasemaje toka pale ambapo tuliachana siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na leo ni Jumatatu. Wazungu wanasema it's Blue Monday. Kila mmoja yuko kwenye ofisi yake anawajibika ipasavyo, aidha uko ofisini, aidha uko kwenye biashara zako ndogo ndogo za hapa na pale, aidha we ni mkulima na kadhalika, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mkono unakwenda kinywani. Alright, mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unaweza ukanicheki kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia. Okay. Leo siku ya kwanza tunaanza nazo zile tano kali kwenye Blue Monday, na ya kwanza inatoka kwa Vanessa Mdee. It's been long time toka pale ambapo Vanessa hajakanyaga Tanzania, na toka alipata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wote Mungu alivyowabariki hakukanyaga Tanzania kwa muda mrefu sana. Lakini kitu ambacho Vanessa kilimleta Tanzania kimya kimya baada ya mdogo wake Mimi Mars kwa kuugua kwa takriban kama wiki mbili. Tunakumbuka ya kwamba Mimi Mars alipata ajali ya gari kama wiki mbili nyuma hivi zilizopita, kitu ambacho kikaanza kuzua maneno tofauti kidogo ya kwenye mtandao, wengi wakisema kwamba ajali ile ilikuwa ni ajali mbaya kidogo, lakini kuna wengine ambao walikuwa wamefuatilia kwa ukaribu wakagundua kwamba Mimi Mars anaendelea vizuri, and thanks God Mimi Mars amerudi tena nyumbani baada ya kukaa kwa takriban siku kadhaa akiwa hospitalini akipata matibabu. Lakini hivi juzi kati tumeona V Money yuko airport toka anatoka Marekani anashuka hapa Tanzania pale airport na kwenda kumsabahi mdogo wake, rafiki yake wa karibu, sio tena damu nzito kuliko maji, kuhakikisha kwamba Mimi Mars anakwenda vizuri. Sasa hii imekwenda kimya kimya, inaonekana Vanessa hakutaka kamera nyingi za waandishi wa habari, hakutaka maneno mengi ya waandishi wa habari, akaamua kuikwepa. Na hii inanikumbusha kuna baadhi ya wasanii wakubwa kutoka Marekani pindi ambapo wanakuja labda let's say kwa ajili ya vacation kwa Tanzania, wengi wao labda pengine huwa hawapendi story na waandishi wa habari. Kwa hivyo anapokuja anakuja kimya kimya, kukwepa zile kero kidogo za mapaparazi na kadhalika. Lakini Vanessa, ulichotufanyia sio kitu kizuri. Sisi ni waandishi wa habari na tungetaka kupata story mob sana kutoka kwako. But anyways, and thanks God kwa Mimi Mars, unaendelea na afya yako vizuri, na hilo ni la kwanza leo humu ndani kwenye zile tano kali. Moja kwa moja tuenzetu kwenye story ya pili. Story ya pili inakwenda kwa Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote. Kupitia kwa msaada wa television ya Wasafi, ambapo moja kati ya vipindi ambavyo vilienda kumfanyia mahojiano kumeenda kumfanyia mahojiano Mama Dangote. Swali la mwandishi lilikuwa ni vipi? Je, unafahamu ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wako kwenye mahusiano? Mama mzazi wa Diamond Platnumz ameweka wazi ya kwamba yeye hajui kama hawa watu wako kwenye mahusiano, na akauliza kwa Tanzania, je, mlishawahi kuona wako ndani ni wachumba? Yeye mwenyewe binafsi yake anatamka waziwazi ya kwamba hajawahi kuletewa mkwe nyumbani, yani kwa maana kwamba msanii mkubwa Diamond kumpeleka Zuchu kwa Mama Dangote kwamba mama, bwana nimekuja, huyu binti hapa ndio mke mtarajiwa ama ndio mchumba mtarajiwa. Hilo halijawahi kutokea. Kwa hiyo hizi zote sisi tunazoona ni drama tu za mtandaoni, ama inakuwaje? Hilo kwa kweli sisi hatujalielewa. But anyways, it is what it is. Mama kakanusha, anasema kwamba Zuchu hajawahi kupelekwa kama kwamba ni mchumba wa Mondi ama ni mke mtarajiwa wa Mondi, lakini mambo ya mtandaoni tena. Anyways, wao wanasemaje kuhusiana na hili pamoja na ukaribu wote kati ya Diamond pamoja na Zuchu? Na ikumbuke kwamba siku za nyuma Zuchu alishawahi kuulizwa hili swali na akakiri waziwazi kwamba Diamond ni bosi wake tu. Na leo hii tena mama anasema hajawahi kupelekwa Zuchu pale nyumbani kama ndo mchumba ama mke mtarajiwa. Mashabiki mnasemaje? Mashabiki wa Mondi pamoja na Zuchu, drop your comment right now kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ama kwenye YouTube channel yetu kupitia Lokoma TV. Alright, hiyo ni ya pili kwenye zile tano kali. Tuenzetu kwenye story ya tatu. Story ya tatu inakwenda moja kwa moja kwa jamaa mmoja hivi, huyu anajulikana kama Lil Nas X.
Huyu mshikaji ukiangalia video zake ni video za utofauti kidogo, kuanzia ubunifu wa zile video na kadhalika, na aina ya message ambao anaituma. Imagine Lil Nas ameachia wimbo wake siku tatu nyuma zilizopita. Ndani ya siku tatu zaidi ya watu milioni 6 wameenda kutazama. Sasa ndani ya siku tatu zaidi ya watu milioni 6, manake ni kwamba hiyo video ina nguvu kubwa. Na hii ni kutokana na utofauti kidogo, ubunifu, na mara nyingi amekuwa watu wakimuattack kutokana na scandals na kadhalika na kadhalika. Na ukiona kwenye YouTube ama kwenye Spotify ama kwenye mtandao yoyote mtu anatazamwa mara milioni kwa siku, maana yake ni kwamba huyo mtu ana kitu cha ziada. Either ameleta kitu cha tofauti ambacho watu wengi watakuwa wanajiuliza maswali kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani, hizi tungo anazotunga ni tungo za namna gani. Na mara nyingi ukileta vitu vya tofauti kwenye jamii ndivyo ambavyo watu wanaweza wakakuattack na kadhalika. So hii ni video inajulikana kama J Christ, na hii imekwenda kinyume kidogo kwa watu ambao wana imani ya Kikristo, na imekwenda comment kidogo zimekuwa ni comment mbaya ambazo kimsingi hatuwezi kuzileta hapa, lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo video hii imepata umaarufu ndani ya muda mfupi, yani ndani ya hizo siku tatu zaidi ya watu milioni 6 kwenda kutazama hiyo video. So hiyo ni Lil Nas X kutoka huko Marekani. Tuenzetu kwenye ya nne leo hii. Ya nne inatoka kwa mtangazaji ambaye ni wa vipindi vya asubuhi, najulikana kama Morning, Good Morning, nazungumzia Gerard Hando, ambaye tumeona posti ya watu maarufu na watu tofauti tofauti wa karibu wakimpa pole kutokana na msiba ambao umemkuta. Gerard Hando amepata msiba wa kufiwa na mke wake ambaye alikuwa akiishi naye huko Mbezi Beach hapa jijini Dar es Salaam, na msiba utafanyika huko huko kwa Gerard Hando ambako ni Mbezi Beach. Pole sana kwa Gerard Hando kwa kumpoteza mke wako, na hii imekuwa ni kitu kidogo ambacho si cha furaha kwa Gerard pamoja na familia yake na wadau ambao labda pengine ni mashabiki wa Gerard Hando. Tunakupa pole. Tuanze kwenye story ya tano. Story ya tano moja kwa moja inakwenda kule Kibaha mjini. Juma Jux, wengi inapofika mwanzoni mwa mwaka, labda pengine kutokana na imani zao na mioyo yao, inapofika mwanzoni mwa mwaka ama mwishoni mwa mwaka wanafanya kutoa sadaka, aidha ni kwa watu wenye uhitaji, aidha ni watoto yatima ama wagonjwa mahospitalini na kadhalika, wakiamini ya kwamba ni baraka tosha. Lakini pia hii imetokea na hii ni kawaida, hii ni kawaida sana na ni kitu kizuri cha imani kwa ajili ya kusaidia watu. Siku za masaa machache nyuma yaliyopita tumeona Juma Jux akitoa msaada kwa watoto wenye uhitaji kule Kibaha Madina, Kibaha mjini. So hongera sana kwa Juma Jux, na hizi ni baadhi ya picha tu ambazo zikionyesha akishow love na watoto hao wenye uhitaji ili kusudi baraka ziendelee kufunguka kwa ajili yake. Hongera sana kwa Juma Jux. Okay, hizo leo zilikuwa ni zile tano kali. Tano kali hizi unaweza kuendelea kuzipata kila wiki kuanzia siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano pamoja na Ijumaa, na zile exclusive za mastaa kibao kutoka hapa kwenye The Package. Mimi naitwa Aloisi, unaweza ukanicheck kwenye Instagram page yangu, naandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Naomba nikukumbushie jambo moja, kama unahitaji kupata rubber original, jeans kali, unataka kupata viatu vizuri original kabisa vya ngozi, viatu kutoka Italy, kutoka Uingereza pamoja na kule Australia, nenda kwa Charles Minja, yeye yuko maeneo ya Mwenge pale Mataa. Ulizia Charles Minja ama unaweza ukampigia simu kwa namba hizo ambazo zinapita sasa hivi kwenye screen yako. Mpaka wakati mwingine tena, have a nice day.